Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa nilizonazo ni taarifa za usajili. Mchezaji ambaye kwa sasa inadaiwa anawaniwa na vilabu viwili vya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Nitaomba nikusomee taarifa ya mchezaji huyu ambaye amekuwa na takwimu nzuri za ligi ya huko nchini Rwanda, kisha tutazame taarifa zake nyingine za kiundani kuhusiana naye kuhitajika ndani ya Yanga pamoja na Simba. Onana amewazidi Chama na Saido. Huyu ameanza akizitaja takwimu za mchezaji huyu kwamba amewazidi wachezaji wengi ndani ya Simba ambao wametengeneza takwimu kubwa akiwemo Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Mwingine anasema hivi, transfer update Leandre Willy Essomba Onana, weka notification basi muda wote anasajiliwa. Anaitwa Leandre Willy Essomba Onana. Basi mimi nikikujuza taarifa na takwimu alizonazo zinazodaiwa kwamba zinaweza zikawa kubwa kuliko wachezaji walioko katika ligi kuu NBC Tanzania. Hapa ni Clatous Chota Chama, Momba Lusaka pamoja na Saido Ntibazonkiza. Saido, taarifa kuhusiana na takwimu hizo iko hivi. Onana amewazidi Chama na Saido katika kikosi cha Simba. Ukiondoa Saido Ntibazonkiza ambaye amehusika katika mabao 22 msimu huu, basi anafuata Clatous Chota Chama ambaye amehusika katika mabao 18 msimu huu. Kwa takwimu hizo hapo juu, ikiwa imebaki michezo miwili kumalizika kwa ligi kuu NBC msimu huu, utaona hapo Saido ndio anaongoza katika ligi nzima kwenye orodha ya waliohusika na mabao mengi. Simba baada ya kufanya vibaya msimu huu wako katika mipango ya kuongeza nguvu katika kikosi chao. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ni kwamba Leandro Essomba Willy Onana, winga wa klabu wa Rayon Sports ya Rwanda, yuko katika rada za Simba kwa ajili ya kujiunga nao msimu ujao. Kwa takwimu za Leandro Onana mwenye umri wa miaka 23 katika ligi kuu ya Rwanda ni kwamba huyu mwamba amehusika katika mabao 25 msimu huu akifunga mabao 15 na asisti 10. Kulingana na takwimu zake ni kwamba amewapiga fagio Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Taarifa kutoka kwa Oscar News. Usisahau kwamba mchezaji huyu bado pia yuko katika rada za Yanga na Yanga maana wanamhitaji mchezaji mwenye asili ya winga. Yanga wanamhitaji winga. Kwa sababu Yanga wanamhitaji winga, taarifa nyingine ndo kama nilivyokujuza kwamba na Yanga wanamhitaji ambaye karata yake itakuwa ni kubwa, basi huyo ndiye atakayefanikiwa kuweza kumsajili mchezaji huyo. Ni taarifa kubwa za kiusajili ambazo kila mmoja anazidi kusema kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa kwa upande wake. Nasi kama Bongo One Media, kama kawaida yetu, tunapita na taarifa zote kisha tunakujuza, alafu zikiwa confirmed basi zikiwa ni rumors nazo tutakujuza. Kikubwa endelea kubaki nasi ili wa kwanza kupata taarifa za ukweli na uhakika kwa wakati sahihi. Jiunge na Bongo One Media kama ndo kwanza kabisa umetembelea YouTube channel yetu. Kwa habari hizi na nyinginezo usisahau kusubscribe. Bye bye.